Hapo nataka kuitoa kama kwa huruma hivi.
Sio kwa huruma, sio kwa huruma, ni kwa uwezo binafsi, kwa sababu unavyozungumza.
Yaani ngoja nikwambie Radi Elisa. Yaani ukitoa tuzo kwa huruma, yaani unaweza ukajikuta yani tuzo unaharibu. Ngoja nikwambie kitu, ngoja. Kwa mfano sasa hivi watu wanachokifanya. Kwa mfano mimi nikikumbuka kipindi kile wakati ile mijadala inaendelea, watu unakumbuka ile mwishoni wakati wanakimbizana kwenye magoli, Feisal pamoja na Stephane Aziz Ki. Watu wanasema tupiganie cha kwetu. Ni kwenye football professional hakuna hiyo kitu. Yaani usianze kusema eti kwa sababu Mtanzania.
Yes, hakuna ya.
Yaani kwa mfano mimi mtu asianze kusema eti, mtu asianze kusema mimi sio Mtanzania kwa sababu naona labda Stephane Aziz Ki ana deserve.
Mimi sijasema Tanzania, mimi sijasema Tanzania. Ah?
Kwa hiyo mimi ninachotaka kukisema, mimi nikiangalia kwenye impact sasa. Mimi kwa impact, mimi naweza nikasema Stephane Aziz Ki alikuwa na impact kubwa kuliko Feisal Salum. Kwa nini? Kwa sababu impact ina mambo mengi. Stephane Aziz Ki akiwa uwanjani, kwanza timu pinzani inakuwa ina off. Kwanza achilia mbali namba. Ngoja, sikiliza, sikiliza, sikiliza sasa, sikiliza.
Pesa ni timu haina hofu. Pesa ni timu haina hofu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Stephane Aziz Ki akiwa uwanjani, yani siku, yani hiyo ipo kwenye timu yoyote ile, yani hata barani Ulaya. Yani kuna baadhi ya wachezaji kwenye mechi mkiambiwa siku hawapo. Yani kwa mfano labda tuzungumzie the prime Lionel Messi au the prime Cristiano Ronaldo. Yani mpinzani akiambiwa Ronaldo hayupo au Messi hayupo, kocha kwanza anafanya halafu plani yake anaibadilisha. Hiyo moja, hiyo moja.
Aha, kwa hiyo
Sawa, utarudi utasema. Lakini kingine ambacho mimi nakiona ni namba zake pia. Namba of course zinazungumza pia. Namba of course, mimi sio muumini sana wa namba moja kwa moja, lakini namba pia zinakusaidia kwenye kufanya decision, kwenye kufanya maamuzi. Angalia Stephane Aziz Ki amefunga magoli 21, ametoa assist kumzidi Feisal, maana yake nikianza kufanya comparison, lakini tutakubaliana wote kwa pamoja pasi shaka yoyote kati ya Feisal pamoja na Stephane Aziz Ki, naweza nikasema Stephane Aziz Ki ana, anyway, Feisal naye ana mchango mkubwa, lakini timu imeishia nafasi ya pili.
Sawa.
Lakini Stephane Aziz Ki timu imeishia nafasi ya pili. Lakini nimekupa hoja nyingine, nimekwambieje? Niambie, yani niambie, yani hata rudi kwenye makabrasha yako, pita.
Yes.
Maana mwanzoni ulikuwa unaniambia kwamba Jude Bellingham. Ulikuwa unaniambia sijui nani nani.
Yes.
Niambie klabu gani duniani ambayo, yani fukunyua hata baadaye ukipata muda, klabu gani duniani ambayo mchezaji ameibuka MVP, timu yake haijachukua ubingwa?
Kwa hiyo Kwa hiyo
Hiyo moja. Lakini jambo jingine nataka nikupitishe kitu ambacho hata msikilizaji aelewe pamoja na wafuatiliaji waelewe.
Yes.
Hizi tuzo sio tuzo za ligi kuu. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Sawa.
Hizi tuzo sio za ligi kuu.
Kwani mimi nimesema tuzo za ligi kuu?
Mahali hapo maana sisi tukajielekeza kwa ligi. Hizi tuzo ni za TFF.
Kwani mimi nimesema tuzo za ligi kuu? Si kila mtu anampa mtu ambaye anaona anafanya bora.
No, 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 sasa sikiliza. Hizi tuzo ni za TFF.
Za TFF. Ndio maana
Kwa hiyo kama ni tuzo za TFF, maana yake kwenye michuano yote ambayo wachezaji wanashiriki lazima uangalie performance zao. Stephane Aziz Ki kwenye klabu bingwa, well and good.
Yes.
Ukija kwenye CRDB Benki, wewe na nakupa kumbukumbu, Stephane Aziz Ki ndiye aliyeipeleka timu ya Yanga fainali.
Yes. Lakini pia
Goli lake alilofunga assist ya Baba Zizwa.
lakini pia wewe Feisal ndio mtu aliyepeleka Azam FC finali magoli mawili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo bado issue itabaki ni pale pale.
ndio kusema anyway
Kwa hiyo haya, kwa hiyo wewe unataka kuniambie kwamba timu ikiwa bingwa na mchezaji lazima MVP.
ndio iko hivyo.
Yeah, kwa hiyo mimi bado ule uwezo wake ule uwezo wake.
Ndio iko hivyo. Na mimi nimekupa na mfano kwa sababu umenipa mfano. Sasa tunaanza kwenda.
Yes.
Tunaanza kwenda. Tunaanza kwenda mdogo mdogo.
Yeah.
Ujerumani Bundesliga.
Yes.
Mchezaji bora ni Wirtz ambaye Leverkusen mabingwa.
Yeah. Yes.
Tunatoka tunaenda Hispania.
Yes.
Mchezaji bora ni Jude Bellingham ambaye Madrid mabingwa.
Yes. Yes. Yes.
Tunatoka tunaenda Ufaransa.
Yes. Yeah. Yes.
Mchezaji bora ni Kylian Mbappe Lottin ambaye PSG ni mabingwa.
Yes. Yes. Yaani kote sikatai.
Tunatoka tunaenda Gor Mahia.
Yes.
Mchezaji bora ni Umara ambaye timu yake ni mabingwa.
Yes. Yes.
Tunatoka tunaenda Zambia. Kwa hiyo mimi ambacho nataka nikueleze, hata kama Feisal inawezekana, anyway, kitu ambacho pengine mimi nakiona kama kingeweza kumpaisha zaidi Feisal, labda kama angeweza kumzidi Stephane Aziz Ki magoli, na hiyo ingeweza kumsaidia, ila kwa situation hii, mdogo wangu kwa situation hii mdogo wangu kafungua makarablaza yako yote, kafanya ninavyojua mimi TFF watampa Feisal.
Yes. Kwa hiyo unarudi kwenye issue ya namba. Usiseme unavyojua.
Mimi nakwambia. Kwa sababu sio kubalance.
Usiseme wewe unavyojua. Sio kwamba kubali.
Bongo.
Usiseme wewe unavyojua. Feisal ameonyesha mchango mkubwa.
Si nimekwambia, si nimekwambia, si nimekwambia.
Usiseme unavyojua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiacha issue ya ubingwa, mara mwisho Azam FC alishika nafasi ya pili.
Lakini hoja yangu wewe umeielewa.
Mara mwisho Azam FC alishika nafasi ya pili lini?
Sasa hapo utakuwa unawapa kwa huruma.
Sio kwa huruma, ni kwa sababu unapozungumzia mafanikio ya Azam msimu huu, Huwezi kaja kuzungumzia mchango wa Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Yaani hapo unampa Feisal tuzo kwa huruma, sio kwa uwezo.
Uwezo, uwezo.
Kwani mimi nataka nikuulize.
Uwezo.
Mimi na mwanzo kuna muda fulani nikakwambiaje? Mfano ukiwaangalia Azam. Azam timu walionayo ukiitazama, Azam wana timu ambayo kama ingekuwa ndo Simba, Simba ingekuwa labda mabingwa.
Yes.
Au bora ingekuwa ndo Yanga.
Lakini kuna muda mwingine mimi nakataa na wewe kwamba wachezaji, lakini kuna muda mwingine ambao mimi naenda kukataa kwa sababu wachezaji wa Young Africans ukitazama, subiri kwanza, Pacome, Max, Mudathir, Aucho, I say, alafu uje uniambie eti Abdul Suleiman Sopu, James Akaminko, wewe.
Wewe ngoja nikwambie, ngoja. Elija, sikiliza. Elija, ngoja tumalizie hii. Kwani umetaja udhaifu?
Kwa sababu haya, Kipe, Jabri Sila, Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Kwani umetaja dhaifu? Taja bora. Bora wale.
Hii ndio ilikuwa combination ya nyumbani mwingine Fuentes Mendoza.
Hao wengine na maeneo mengine Fuentes Mendoza aingie kwenye kocha Yanga.
Haya, kwenye kikosi cha Yanga nyingine.
Yaani ngoja.
Haya, lakini angalia sasa Yanga from the, yani kutoka nyuma hadi ukienda mbele kabisa, squad ya Yanga.
Ngoja nikuulize swali la mwisho. Kwenye combination yako wewe ya squad ya kwa mfano msimu uliopita, tumalizie hapo.
Yes.
Kwenye combination yako ya squad ya msimu uliopita, of course na mimi nitakupa combination yangu kati ya Yanga na Azam, yani ile wanasema ile best 11, yani kati ya kikosi cha Yanga na Azam ukiunganisha uwe na timu moja kuanzia namba 1 mpaka namba 11, wewe utaenda na nani?
Yes. Yani best squad ya yani kwamba viungo wa washambuliaji au yani kikosi kizima.
Jumla, yani kuanzia 1 mpaka 11.
Kikosi kizima.
So unaonaga ile tunasema tuna ile tunasema kwa mfano mechi ya kwenda kati ya Simba na Yanga ile tarehe 8, mtu anasema ile best 11 ukicombine unasema combined first 11, yani ukichanganya huku na huku upate wachezaji 11.
Yeah. Yani uchanganyo wa kikosi cha Azam na kikosi cha Yes.
Best 11 yako ni ipi? 1 mpaka 11.
Yes, kwanza ukianza yeah.
1, 2, 3,
Mbili taenda na Yao Kouassi. Tatu taenda na Pascal Msindo.
4,
Nne tamchukua Bacca na Yunus Fuentes Mendoza.
5.
Hapo tano tamchukua Khalid Aucho.
Hapo 4 na 5 tayari.
Yes, Sita tamchukua Khalid Aucho pamoja na Mudathir.
6, 6.
Sita na nane tamchukua Mudathir.
Sawa, 7,
Saba tamchukua Jabli Sil.
8.
Jabli Sil akimchukua nane, nane tayari nishataja Aucho. Nane nishataja no muda.
Aucho 6. Aucho 6.
Nishataja muda.
8 muda kwenye pivot.
Alafu pale juu viungo tamchukua Feisal na Stephane Aziz Ki. Alafu juu kabisa juu striker ataenda na Mzize.
Juu striker unaenda na Mzize tena?
Mzize.
Wewe Mzize tena?
Yes, Mzize.
Anyway, haya sasa nataka tuje tuhesabu sasa.
Yes.
Kwenye hao wachezaji uliochagua, hapo umemuingiza Mendoza Fuentes, ameingia.
Yes, yes. Yeah.
Ameingia Pascal Msindo, ameingia Jibril Sillah, ameingia Feisal Salum, ameingia hawa wanne.
Yes. Yes. Bas. One. Yes.
Sasa unataka kuniambia, anyway, ngoja nitaje kikosi changu, lakini wewe unataka kuniambia hao wachezaji wengine waliosalia wa Azam walikuwa hawawezi kuunda timu ambayo inaweza kuja kucompete kwenye ubingwa?
Licha kwamba ndio walikuwa wanaweza ule, lakini ukiangalia the best squad, Yanga walikuwa na wachezaji bora. Kwanza ukiangalia combination yao ilikuwa ipo very very tactical. Yaani kuna
Haya, hiyo mbili, lakini tatu, hivi unavyoona wewe Mustafa Mohamed.